Hayo yameelezwa kwenye kongamano la fahari ya mwanamke mkoani Geita yenye kauli mbiu 2020 No Stress, yenye lengo la kupeana elimu, uzoefu wa kazi mbalimbali na kuchangamkia fursa zinazowazunguka na kushauri kuwa wanawake wanaofanikiwa katika shughuli zao ni vyema kusaidia kusambaza elimu ya ujasiriamali kwa wanawake wengine hasa waishio vijijini ili nao wafanikiwe katika nyanja ya kujitegemea.
Wanawake wote lazima wafanye kazi, waondokane na dhana ya kuwa wategemezi. Sio kwamba mwanamke kwa sababu umeolewa na mume wako anafanya kazi, basi wewe ni wa kukaa nyumbani kusubiri kwamba mume wako aende kutafuta pesa na aweze kukuletea wewe. Kila mtu lazima afanye kazi, na unapofanya kazi pia hiyo inakupa heshima hata kwa mume wako, ndugu zako na jamii nzima kwa ujumla. Lakini pia unapofanya kazi, jua pia wewe unasaidia watu wengine kuweza kupiga hatua. Kuna watu nyuma yako wapo wengi ambao wanatamani kupiga hatua kupitia wewe. Kwa hiyo kama wewe umelala, usitegemee wale watu watapiga hatua, na usikubali kukatishwa tamaa. Lazima uwe kama mwanamke, ili kuweza kuondoa stress lazima uwe na maono.
Mfano Geita, wame zetu wengine ni wafanyakazi, ni wachimbaji, kuna wafanyakazi wa migodini. Yani tumeridhika na zile hali za kina baba anapopata mshahara, mama ukipewa hela unaridhika kabisa. Matokeo yake pale mwanaume anapoacha kazi, unakuta mara nyingi kunatokea yani mama hawezi kujisimamia, labda baba ametangulia mbele ya haki, mama anashindwa kujisimamia. Unakuta mama alikuwa anaachiwa mali nyingi, lakini anashindwa jinsi gani aweze kujisimamia na kujikwamua kusonga mbele.
Wawezeshaji wa kongamano hilo wamewashauri wanawake kushiriki makongamano mbalimbali yanayoandaliwa kuelimisha jamii na namna ya kuendesha na kuwa wabunifu katika kazi ili kujiendeleza zaidi, pia kutumia muda wa ziada kwenye mitandao ya kijamii kwa lengo la kujifunza zaidi.
Watu watoe dhana ya kwamba mitaji ni tatizo. Ukishaitoa hiyo, utaona fursa, utaona mbinu ya kusababisha uweze kutimiza ndoto zako taratibu. Alafu Watanzania wengi hawapendi kuweka. Akipata shilingi 10,000 anatumia shilingi 15,000. Yaani anatumia 10,000 na anakopa 5,000. Kwa hiyo akija kupata shilingi 10,000 nyingine akalipa ile 5,000 abaki na 10,000. Watanzania, ili tuweze kunyanyuka, jifunze kusevu. Ndio maana tunahitaji mabenki, SACCOS, vikoba. Ukipata shilingi 10,000 baki na 2,000, 8,000 kaiweke.
Matumizi ya mitandao ya kijamii. Kwa hivyo wewe unaamua utumie mtandao wa kijamii namna gani? Kurasa wako wa Instagram unamfollow nani, unamfuata nani ili uweze kusoma zile post zake. Usipomfollow haumuoni wala usomi. Sasa wewe ni mfanyabiashara wa saluni, halafu umefuata pages za umbea, Udaku Special, ya? Udaku wa leo leo, udaku wa motomoto, ya? Yaani ndio peji zako hizo, ya? Ndio peji zako hizo. Kichwa chako unakijaza sumu, tunakijaza uchafu.
Kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia kusambaa katika maeneo mbalimbali duniani, wanawake wamekuwa na mwitikio mkubwa wa kuchangamkia fursa katika sekta mbalimbali. Hivyo elimu walioipata kwenye kongamano hilo wameahidi kuisambaza kwa kasi ili wanawake wengine wanufaike na fursa hizo.
Sasa hivi tunaona wanawake wengi wafanyabiashara, tunaona wanawake wengi wameajiriwa, tunaona nafasi kubwa hata serikalini sasa hivi. Makamu wa rais tunaona kwamba ni mwanamke, kitu ambacho kwa zamani ilikuwa ni vigumu. Yaani watu waliamini mwanamke ni kiumbe dhaifu. Lakini tunashukuru kadri siku zinavyokwenda, hata wanaume wao wenyewe wanatupa support, wanatupa nguvu ya kujielewa sisi ni kina nani.
Unaambiwa heshimu hela ndogo ikupe heshima kubwa. Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.